Jambo mtazamaji wa Uchaguzi TV, na karibu katika kipindi hiki cha mezani hii leo, kipindi cha dakika 30 ambacho kitakupa fursa ya kufahamu nini hasa leo hii tunajadili. Na ikumbukwe tu kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendesha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na kwa sasa uboreshaji huu upo katika mkoa wa Singida pamoja na baadhi ya halmashauri za mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara. Mimi ni Shafiru Makosa. Katika kipindi hiki leo hii tumewaalika wageni. Tunaye mratibu wa uandikishaji mkoa huu wa Dodoma, Bwana Charles Mduma. Karibu sana Bwana Charles Mduma.
Asante sana.
Lakini pia tumemwalika mwenyekiti wa umoja wa waendesha bodaboda na bajaji jiji hili la Dodoma, Bwana Chacha Marwa. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa pamoja tupo hapa ili kuweza kujadiliana kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kumbuka kwamba uboreshaji huu katika mikoa hii umeanza Septemba 25, 2024 na mwisho wake ni tarehe mosi mwezi wa 10 2024. Utadumu kwa siku 7. Na ikumbuke kwamba vituo vinafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Uboreshaji huu una kauli mbiu inayosema kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Tuanze na mratibu wa uandikishaji mkoa huu wa Dodoma, Bwana Charles Mduma. Zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa huu wa Dodoma limehusisha maeneo yapi hasa?
Mkoa wa Dodoma una wilaya 7 na vilevile una halmashauri 8. Na katika awamu hii ya kwanza ya uboreshaji ambao unaanza leo tarehe 25 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 utahusisha wilaya 4. Na katika wilaya hizo ni wilaya ya Kongwa, wilaya ya Maji, wilaya ya Chamwino pamoja na wilaya ya Dodoma mjini. Halmashauri na wilaya zingine ambazo zimebaki, nazungumzia halmashauri ya Chemba, nazungumzia halmashauri ya Kondoa DC, nazungumzia halmashauri ya Kondoa DC. Hizi zitafanya awamu ya pili itakayofuata, na halmashauri moja ya Mpwapwa itafanya awamu ya tatu katika mkoa wetu wa Dodoma.
Baada ya ufafanuzi huo, pengine ni nguvu kiasi gani imetumika katika uendeshaji wa zoezi hili kwa mkoa huu wa Dodoma?
Kwa upande wa mkoa wa Dodoma, kwanza tumeanza na uhamasishaji ambao tumefanya katika ngazi ya mkoa na katika ngazi za wilaya, lakini vile vile tulifanya semina ya viongozi wa vyama vya siasa na vitu gani ambavyo wanatakiwa wasifanye hasa kipindi hichi cha uboreshaji wa madaftari. Kwa hiyo mafunzo hayo tumeyafanya, lakini vile vile tulifanya mafunzo kwa wale waandikishaji pamoja na wale wasimamizi ngazi ya wilaya katika hizi halmashauri ya wilaya 4 ambazo nimezitaja.
Tayari zoezi hili la uboreshaji limeanza Septemba 25 na litadumu kwa siku 7 hadi Oktoba mosi 2024. Uhamasishaji ukoje? Mwitikio ukoje wa wananchi wenye sifa ya kujiandikisha?
Ya ndugu mtangazaji, uhamasishaji ni mkubwa na watu wengi wameshaanza kuelewa zoezi hili na wananchi wengi wamejitokeza katika zoezi hili. Hii inaonekana kwamba mwitikio ni mkubwa, na nikuhakikishie tu mwandishi, hata mimi leo kabla sijaja hapa nilienda kuboresha taarifa zangu kwenye kituo cha kisasa. Kwa hiyo ni kwamba wananchi wengi, viongozi wengi tayari wameshafanya zoezi hili na wamekiona matokeo.
Turejee kwa mwenyekiti wa madereva bodaboda na bajaji jiji hili la Dodoma, Bwana Chacha Marwa. Kwa namna gani hasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilivyowashirikisha wadau wake hususan nyie vijana?
Tume Huru ya Uchaguzi imejizatiti vyema na sisi tumeona kwa macho.
Ndio.
Moja njia mojawapo ambao wameitumia ni kufanya mikutano na vikao mbalimbali, na sisi kama vijana na wawakilishi tulialikwa kushiriki kwenye vikao hivyo ili kupata elimu stahiki, na sisi tunapotoka tume tukienda kule kwenye makundi yetu, basi tuweze kuwapa elimu wale vijana ambao tunawaongoza.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo wamejitahidi, na pia katika makusanyiko mbalimbali tumeendelea kuona support yao, yani nguvu yao ya moja kwa moja, ambao pia wakiwa wameitumia kama sehemu ya kuwashawishi watu au kuwaelimisha watu waweze kujua haki yao ya kwenda kujiandikisha.
Yepi majukumu yenu kama asasi na vijana katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura?
Ya sisi majukumu yetu makubwa, sisi tuna vijana wengi. Kwa mfano kwenye eneo langu mimi na vijana wengi sana.
Ndio.
Kwa mfano inakadiriwa kwamba kwa Dodoma mjini hapa tuna vijana zaidi ya 18,000 ambao wanaendesha bodaboda na bajaji. Kwa hiyo sisi majukumu yetu huwa ni kuwapa elimu kupitia kwenye mikutano yetu, lakini pia tuna makundi ya WhatsApp, Facebook, Instagram ambao huwa tuna share taarifa tofauti tofauti. Kwa na sisi huwa tukipata elimu hii pia tumekuwa tukiwasisitiza umuhimu wao kwenda kujiandikisha kuwa wapiga kura, na wengine kuboresha taarifa zao ili waweze kushiriki kwenye zoezi la kupiga kura ya serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwakani.
Mtazamaji wa Uchaguzi TV, bila shaka unafuatilia kwa karibu zaidi mazungumzo haya, mjadala huu kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, uboreshaji ambao unaendeshwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na kwa sasa uboreshaji huu upo katika mkoa wa Singida na baadhi ya halmashauri za mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara. Hivi punde umetoka kumsikia mratibu wa uandikishaji mkoa huu wa Dodoma, Bwana Charles Mduma, akielezea namna ambavyo walivyojipanga. Labda pengine Bwana Charles Mduma, mratibu wa uandikishaji mkoa huu wa Dodoma, vyama vya siasa vina wajibu gani hasa katika kufanikisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura?
Ya, ndugu mtangazaji, kama nilivyosema, vyama vya siasa tuliwashirikisha, maana yake viongozi wote wa vyama, na kwa bahati nzuri walihudhuria vyama 17 ambavyo viko katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tuliwaendesha mafunzo ya siku moja na walifanya kazi yao, lakini jukumu lao kubwa ambalo wanatakiwa walifanya ni kuhakikisha kwamba wanahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi ili watimize wajibu wao wa kujiandikisha katika daftari hili la kudumu la uchaguzi.
Mawakala kutoka vyama mbalimbali vya siasa wanasisitizwa kwamba wawepo kwenye vituo vya kujiandikisha. Lengo hasa ni nini?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyosema awali kwamba wajibu wa mawakala ni kuangalia mchakato mzima wa zoezi la uandikishaji linaloendelea, lakini jukumu la pili ni kuhakikisha kwamba wanatambua wale wote ambao wanakuja kwenye uandikishaji, kwa sababu tunachukulia kwamba mawakala hao wanaishi maeneo ambayo vituo vyetu vipo. Kwa hiyo kila mwananchi anapokuja pale anamtambua kwamba huyu anatoka eneo gani, anatoka eneo gani. Kwa hiyo wajibu mkubwa wa wakala ni kuangalia hilo swala la watu wote ambao wanakuja kuandikishwa pale, lakini vile vile na kuangalia mchakato mzima wa zoezi hili la uboreshaji. Lakini swala ambalo umeniulizia ni kwamba wakala yoyote wa chama hatakiwi kwa mujibu wa sheria zetu kuingilia kwenye mchakato.
Ndio.
Sana sana kazi yake kubwa ni kuangalia, ni kuobserve matendo yote yanayofanyika pale, lakini haruhusiwi kuingia katika mchakato wote ambao unaendelea pale kwa zoezi letu la uboreshaji.
Zipo njia nyingi za kuweza kuwafikia vijana, mathalan kutumia asasi hizi, asasi mbalimbali.
Fursa hii mnaitumia kwa sababu muda tulionao ni siku 7 hadi Oktoba mosi.
Taarifa hizi tayari tumeshaziweka kwenye magrupu na baadhi ya vijana wameshazipitia. Kwa sababu tuna makundi mengi na sisi tunakuta kundi letu ni moja lakini na vijana wengi. Kwa hiyo ukitoa taarifa moja kila anayeingia anaipata. Lakini kitu kingine, sisi vijana kwa Dodoma mjini hapa tuna mkutano wetu mkubwa unakutanisha vijana karibu 1000, na kwa sababu tunakutana vijana karibu 1000, tumejitahidi pia kualika ofisi ya maendeleo ya jamii wawepo pale tukashirikiana na sisi ili kwa ajili ya kutoa hamasa. Ni moja ya hatua ambayo pia tumeichukua kufanya hivi ili kuonesha kwamba sisi tunashirikiana na ninyi kikamilifu kwa ajili ya vijana hao kujiandikisha kwenye daftari la kudumu.
Nirejee kwa mratibu wa uandikishaji mkoa huu wa Dodoma, Bwana Charles Mduma. Tunaambiwa kwamba changamoto ni fursa. Inapotokea changamoto unazigeuza kuwa fursa na kusonga mbele. Katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa huu wa Dodoma, zipo changamoto ambazo pengine mmezitumia kama fursa na hatimaye kuweza kufanikisha uboreshaji huu wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa huu wa Dodoma.
Mkoa wa Dodoma tumejipanga kutoa elimu kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaelewa vizuri zoezi hili la uboreshaji katika daftari la kudumu la wapiga kura. Nimepita katika vituo vingi, nimekuta watu wanaendelea kujiandikisha. Kwa hiyo kila eneo tuna vituo karibu 439 kwa mkoa kwa hapa mjini Dodoma, na kwa mkoa mzima tuna vituo zaidi ya 2721 hivi ambavyo vipo katika mkoa mzima. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto ambayo ni ya kudhani kwamba zoezi hili linaweza likahitaji muda mrefu ambao wananchi wengi walikuwa wana hofu, lakini watoe hofu kwamba changamoto hiyo haipo. Lakini changamoto nyingine ambayo nilikuwa naiona, tuna mazoezi mawili ambayo yanaendelea. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na zoezi la uboreshaji hili ambalo linafanywa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ni baadhi ya wananchi wachache walikuwa wanadhani kwamba ukijiandikisha katika daftari hili basi itakuwa ndio tiketi ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Lakini nitoe elimu kwa wananchi wetu kwamba tuna mazoezi mawili. Zoezi la uboreshaji wa daftari hili la kudumu linahusisha uchaguzi utakaofanyika mwakani, mwaka 2025, ambao tutakuwa na viongozi watatu wanaochaguliwa. Tuna diwani, mbunge pamoja na rais. Hili ndio daftari tunalofanyia kazi. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi katika kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi utakaofanyika mwaka 2025. Hiyo ilikuwa ni kama changamoto watu hawaielewi vizuri, lakini tunaendelea kuwaelimisha na tunawaonyesha, na katika vituo vyetu vyote kuna mabango kabisa pale ambayo yanaonyesha hichi ni kituo cha kuandikisha ambacho wananchi wanaenda.
Vyombo vya habari ni nyenzo muhimu ya kufikisha ujumbe kwa jamii. Tayari zoezi hili limekwisha anza. Kwa namna gani hasa ninyi kama mkoa mnatumia vyombo vya habari kuhakikisha kwamba ujumbe huu unawafikia wananchi kwa mara moja na kwa haraka zaidi, na hatimaye wafanye maamuzi ya kwenda kuboresha taarifa zao, na wale ambao wanatakiwa kujiandikisha wajiandikishe ili wasipitwe na muda huu ambao ni siku 7 tu, siku ambazo zimewekwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, vyombo vya habari ni chombo ambacho kinatumika kutoa ujumbe kwa haraka na kufikia watu wengi. Hili sisi kama mkoa tumelifanya na tumewaalika wenzetu, hata katika vikao vyetu vyote tunavyovifanya tunashirikisha vyombo vya habari. Lakini la pili ambalo tumelichukulia ni kwamba eneo letu hili ni kubwa na bado kuna ngoma, kuna vyombo vya kijamii kama redio ambazo tunazitumia sasa kupeleka ujumbe. Kwa hiyo ukienda kwa mfano sehemu ya baa, kuna kikundi cha ngoma pale ambacho kinazungumzia ujumbe wa uandikishaji, uboreshaji wa zoezi hili la daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo tumetumia ngoma za kienyeji ambao ndugu mtangazaji utakutana na ngoma ya Kigogo, lakini anapeleka ujumbe wa uandikishaji. Kwa hiyo tumetumia zote. Tuna magrupu ya WhatsApp, tuna magrupu ya WhatsApp, tuna magrupu yetu ambayo tunatumia pale. Vyote hivi tumevitumia kuhakikisha kwamba Kila mwananchi anafikiwa na ujumbe huu wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Na kwa kumalizia katika hilo ni kwamba tumejipanga kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya kijiji au mtaa. Kuna watu ambao wanapeleka ujumbe kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi hao wanafika. Tuna magari ya matangazo ambayo yamepita maeneo yote.
Kabla sijarudi kwako kwa sekunde chache, nije kwa mwenyekiti wa madereva, umoja wa madereva bodaboda na bajaji jiji hili la Dodoma, Bwana Chacha Marwa. Tumeshaanza zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Wito wako ni upi kwa sekta yako hii ya madereva bodaboda na bajaji, kwa sababu muda mwingi wanaotumia katika utafutaji wa riziki? Nini unawaeleza ili kuhakikisha kwamba wanaitumia fursa hii kuweza kujitokeza na kujiandikisha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wito wangu ni ule ule na utaendelea kusalia kuwa ule ule kwamba tunawahitaji sana wote kwa ujumla wao, kwa sababu bahati nzuri mratibu ametoa maelekezo mazuri kabisa kwamba zoezi hili halichukui muda, dakika 8 tu. Kwa hiyo ni rahisi tu, unaweza mtu akatumia dakika 8, dakika 8 katika siku nzima yenye masaa 12 ni muda kidogo sana. Kwa hiyo wajitokeze, muda kumbe ni kidogo sana, waende wajiandikishe wote ili waweze kushiriki kwenye zoezi hili kikamilifu.
Kwa kumalizia, mratibu wa uandikishaji mkoa huu wa Dodoma Bwana Charles Mduma, kuna hamasa ambayo wakati mnahamasisha bila shaka huenda ilikuwa na athari chanya kwa wananchi wenye sifa ya kujiandikisha kujitokeza. Tumemsikia mkuu wa mkoa huu Mheshimiwa Rosemary Senyamule akisema Dodoma tuko tayari kujiandikisha, wewe je? Kwa namna gani kauli hii ya mkuu wa mkoa imekuwa na athari chanya kwa wananchi kujitokeza kwa wingi?
Ndugu mtangazaji, kama ulivyozungumza, kauli yetu ndio ya mkoa wa Dodoma kwamba Dodoma tuko tayari kujiandikisha, wewe je? Kauli hii niseme kwamba imetupa mwitikio mkubwa sana wa wananchi wetu ambao wana sifa ya kuweza kujiandikisha. Kwa mfano kama sasa hivi, ndugu mtangazaji, nikitoka pale ofisini, karibu watumishi wote pale ofisi ya mkuu wa mkoa tuna kituo pale, wameshajitokeza wote na wametuhakikishia kwamba mpaka kesho sisi tunataka tumalize hili zoezi, sio siku 7 mkoa wa Dodoma, tunataka ndani ya siku 5, siku 4 ikiwezekana, wale wa mwisho mwisho watakuwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 10. Na niendelee kutoa wito kwa wananchi wa Dodoma, tusisubiri siku ya mwisho, kwa sababu tume haitaongeza muda wa uandikishaji, na kama tulivyosema haizidi dakika 5 mpaka 8, na inategemea na kituo kilichowezwa. Kwa hiyo hata watumishi ambao ni wengi sana hapa Dodoma, nitoe wito wa kuwaomba kwamba wakitoka saa 9:30 kazini, basi waende kwenye vituo vyao pale kujiandikisha, kwa sababu ni zoezi la dakika 5 mpaka 8, 3 utakuwa umeshamaliza, ili utimize wajibu wako wa kupiga kura na kuchagua kiongozi ambaye unamhitaji.
Bwana Charles Mduma, mratibu wa uandikishaji mkoa huu wa Dodoma, nikushukuru sana kwa ushiriki wako katika kipindi hiki cha Mezani Leo, ambacho leo hii tumejadili kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa huu wa Dodoma. Nakushukuru sana. Mwenyekiti wa Umoja wa Madereva Bodaboda jiji hili la Dodoma, Bwana Chacha Marwa, pia nakushukuru kwa ushiriki wako na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Mtazamaji wa Uchaguzi TV, tunakamilisha namna hii dakika 30 za kipindi cha Mezani Leo, na kumbuka tu kwamba leo tulikuwa na wageni hapa kutoka mkoa wa Dodoma. Tulikuwa na mratibu wa uandikishaji mkoa huu wa Dodoma Bwana Charles Mduma, pia mwenyekiti wa Umoja wa Madereva Bodaboda na Bajaji hapa jiji la Dodoma, wakizungumzia namna ambavyo walivyojipanga kuhakikisha kwamba zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linakamilika kwa wakati na linakuwa na manufaa makubwa. Ikumbuke kwamba zoezi hili, uboreshaji huu umeanza Septemba 25 na unakamilika Oktoba mosi 2024. Utadumu kwa siku 7 na vituo vinafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Kumbuka kauli mbiu inasema kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Mimi ni Shafiru Makosa kutoka Uchaguzi TV.